Tunakushukuru, umetupa nafasi, umetupa wakati, umetupa Bwana na uhai, umetupa na afya Bwana hata ya kuyafanya mambo yote ambayo tunayafanya. Asante pia kwa nafasi ambayo umenipa kwa neno lako. Nashukuru Mungu, sichukuli kama kawaida, nasema asante. Napolinena neno lako Bwana, likawa Bwana la manufaa katika maisha yetu na wale wote wanaonisikia, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Bwana ni mwema, ni mwaminifu na ametupa nafasi na wakati mara tena kama vile nimetangulia ya kuja mbele zake na kusikia yale ambayo unaohitaji. Siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu a topic passing through a test or trials and you overcome. Kuyapitia katika majaribu na katika mtihani na kuweza kuovercome, kupita. And hakuna kitu ambacho huwa kinafurahisha kama wakati ambapo umepewa mtihani, kama ni shuleni, kama wale ambao katika college, wale ambao wanafanya katika high school or primary school, na umepewa mtihani na unaweza kupita, inakuwa ni jambo ambalo ni la furaha sana. Na pia katika ulimwengu huu haswa sisi tukiwa kama Wakristo tuna majaribu na tuna mitihani, ama tuna not majaribu, tuna yale ambayo huwa tunayapitia katika maisha yetu na huwa ni vyema kushinda. What is a test? A test, it is a crucial examination or evaluation. Ni hali ambavyo wakati mwingine hapo unapitia na inakuwa unaangaliwa jinsi ambavyo unavyopitia, umeweza kushinda ama umeweza kuanguka. Na ni kipindi kama vile nimesema a crucial, ni kipindi ama ni wakati ambapo ni wa muhimu sana. Na najua hata haswa katika kipindi kama hiki pia tunapitia katika mitihani kama yale. We have also tofauti ya test and temptation. Temptation ni majaribu. And I'm not talking about temptation. I'm talking about tests or trials. Na haswa imezungumziwa katika Biblia kama vile utakavyoona. A test ni mitihani ama mtihani. Na kuna mitihani mingi ambao tunaopitia hata katika manyumbani mwetu, tunaopitia hata katika makazini mwetu. Kuna mitihani mingi sana ambayo tunaopitia hata sisi kama watu binafsi. That hard experience, wakati ambapo huo, wakati huo mgumu ambao unakuja na ku strengthen our faith. That is the majaribu ama mtihani. Wakati huo mgumu ambao unaopitia inakuja kuweka imani yako nguvu and to prove the value yako kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu. Wakati ambapo tunapopitia katika that test, tunajua vizuri sana kwamba hata Yesu Kristo aliweza kujaribiwa na haikuja kumwangusha, ilikuja kumweka that value, kumthibitisha yeye ni nani. Na hivyo hivyo sisi kama wanadamu, kama vile Yesu Kristo alivyoomba ya kwamba siombi kwamba mtolewe katika ulimwengu huu, lakini naomba ya kwamba mpate nguvu ya kupitia na kuyashinda majaribu yote. He knew, alijua ya kwamba kuna majaribu ambayo yatakayokuja, na ile ambayo aliomba na alituombea na anatuombea kwa wakati huu ni kupitia katika majaribu hayo yote na mitihani hiyo yote na kubaki tukiwa washindi. A trial ni ile ambayo ni jaribio. Jaribio, na huwa kila mmoja wetu tunao majaribu. Kuna yale ambao tunajaribiwa kila wakati. That difficult situation that God will use to help you grow. When we tunapopita katika majaribio, hiyo ndio ambayo inatufanya ama Mungu anafanya tunapopitia hali hiyo tukue na tukomae. Na kama hakuna jaribio ama hakuna ule mtihani, haujulikani level yako umefika wapi. Tuko mahali ambapo tulifika hata katika shuleni, kwa sababu tulijaribiwa na tukapita, na wengine tukajaribiwa tukaanguka, na pengine tukaambiwa turudie ili tuweze kufika katika ngazi nyingine. Na kwa hivyo hata katika maisha haya haswa ya Ukristo, kwa sababu najua kwamba naongezea sana sana Wakristo, Ni kwamba tunapopitia katika majaribu, hata katika kipindi kama hiki ambao kinao majaribu pia hata manyumbani mwetu, ni vizuri tupitie na tubaki tukiwa watu ambao ni washindi, tusishindwe na majaribu. Kama vile Yesu Kristo hakuweza kushindwa na majaribu wakati alikuwa tested na akapitia majaribu haya yote katika ulimwengu huu, hata si wakati tu alipokuwa katika maombi, lakini maisha yake yote ya huduma miaka 3 alipitia katika majaribu na aliweza kuyashinda yote. Tunakumbuka hata wakati mwingine alikujiwa na Mafarisayo na wanakuja kumjaribu kwa maswali, wanamuuliza Rabii, mwalimu, haya na haya inayostahili kufanyika, na aliweza kuyapita hayo yote. Na sisi pia wapendwa, kunao majaribu ambayo tutakayopitia, kuna test ambazo tutakazopitia, na tunastahili tujue ya kwamba hatujaitwa kuanguka, tumeitwa tuweze kushinda, kwa sababu yule ambaye aliyetutangulia hakushindwa, yeye aliweza kuyashinda hayo yote. Nataka kuongea mambo kadhaa ambayo itatusaidia, naitaja kama principles ambazo zitakazotusaidia ili tukaweza kushinda haya majaribu. Those principles, mambo ambayo ni ya muhimu haswa sisi kama Wakristo yatakayotusaidia katika kupitia majaribu yote na kubaki tukiwa washindi. Number one, tunastahili kujua kwamba the trials and the tests are for refining. Wakati ambao tunapitia katika majaribio, wakati ambao tunapitia katika those tests and trials, hazikuji kutuangamiza, hazikuji kutumaliza, hazikuji kukuangamiza mpendwa. Hata unapopitia jaribu katika nyumbani, kama wewe ni uko katika jamii, kama uko katika, wewe ni mzee, uko na jamii yako, na kuna jaribu ambalo limekuja katika jamii yako, ama wewe ni mama na kuna jaribu ambalo limekuja katika jamii yako kama mama, halijakuja kukumaliza. Hilo jaribu limekuja kukurefine, limekuja kukutengeneza, limekuja kukufanya uwe bora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na tunastahili kuomba hiyo neema ya wakati ambapo tunapojaribiwa tuweze kuwa refined, ili kile ambacho hakistahili kiondolewe na kile ambacho kinastahili kubaki ambacho ni kizuri kiweze kubaki. Psalm 66 and verse 10 inasema hivi, Psalm 66 and verse 10, for you, O Lord, have proved us, you have tried us as silver, and tried and refined and purified. Psalm 66 verse 10. Ya kwamba we Mungu umeweza kutuprove, umeweza kutudhibitisha, umefanya kudhibitike. Na anasema hivi B yake ya kwamba you have tried, umeweza kutujaribu, umeweza kutupeleka katika jaribu na umeweza kutufanya tuwe refined kama vile silver. Na pia kuna mahali katika Biblia, katika Psalms inazungumzia kwamba kama vile dhahabu pia huwa inapitishwa katika moto, lakini huwa inazungumzia kuhusu silver. Nasema kwamba inapopitia katika moto inakuwa refined, inakuwa purified. So when we go through the trials, when we go through the test, it's not to finish us, si ya kutumaliza, si ya kutufanya tuangamie, lakini ni ya kutufanya tuwe purified, ya kutufanya tukamilike na tuwe bora zaidi. Najua hata wakati kama huu, najua hata kipindi kama hiki, kuna yale majaribu ama kuna zile jaribu ambazo tunazopitia. Tunastahili kuomba Mungu ya kwamba tusianguke katika yale majaribu, tusije tukaangamia katika ile majaribu, lakini tubaki tukiwa tu washindi katika hayo majaribu yote, na tuweze kuwa refined, tuwe watu ambao watakuwa wema zaidi, watakuwa bora zaidi katika jina la Yesu Kristo. And that's the grace that I'm praying to you wakati huu wa leo, ya kwamba Mungu atakapokuwa akitujaribu, atakapokuwa akitutest, ya kwamba hatutaisha, hatutaangamia, hatutakuwa kama mavumbi, lakini tutabaki tukiwa bora zaidi na tutakuwa kitu ambacho kitakuwa ni cha kupendeza zaidi. Nafurahia vile ambavyo anavyomalizia ya kwamba katika hiyo Psalms ya kwamba as silver is tried and refined and purified. Inapojaribiwa silver inakuwa refined na mwisho inakuwa purified. Inakuwa purified, inakuwa ya kuboreshwa zaidi, inakuwa ya kuboreshwa, inakuwa ya kutoka ikiwa bora zaidi. Na naomba ya kwamba hata katika jaribu lile ambalo pengine unalopitia wakati kama huu, si kuangamia utakapoangamia, lakini you'll be refined. Utakuwa wa kutokea ukiwa bora zaidi Katika jina la Yesu Kristo. Another principle or another point is that trials or temptations or tests, they purify our faith. Aha, imani yetu inakuwa purified katika yale majaribu, katika zile jaribu, katika ile mitihani ambayo tunaopewa, kama vile tu katika shule unapopewa mitihani na unapita, unaonekana kwamba now you can move to the next step, unaweza enda katika darasa hilo lingine. Hivyo hivyo hata nasi katika imani yetu, katika zile jaribu ambazo tunazopokea, inatufanya imani yetu inakuwa purified. Tunaongeza imani yetu, hatuangamii, haturudi chini, tunakuwa wa kupata nguvu na zaidi katika jina la Yesu Kristo. So wapendwa, hebu tuombe Bwana atupe hiyo neema ya kwamba tunapopitia katika jaribu hizi, ya kwamba imani yetu itakuwa bora zaidi, it will be purified. Na utakapokuwa tukimaliza, hata kama ni kipindi hiki ambacho tuko ndani yake, ya kwamba imani yetu, nilikuwa naomba Mungu ya kwamba kanisa liwe na nguvu, na kweli kabisa nahisi ndani ya moyo wangu katika haya yote ambayo tunapitia, Bwana atalifanya kanisa lake liwe na nguvu zaidi hata kuliko pale mwanzo, because our faith, imani yetu imekuwa purified katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambapo tuko pia katika mtihani, ni wakati ambapo tuko katika jaribu, yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya tukiwa kanisani, je, tunayafanya hata wakati huu ama tumeanguka huo mtihani? Kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunaifanya wakati tukiwa pamoja katika nyumba ya Mungu. Wapendwa, je, tunaifanya wakati ambao we are individuals katika nyumbani? Kuna mambo mengi, kuna dhabihu nyingi ambazo tulikuwa tunatoa wakati ambao tulikuwa tunakusanyika. Are we doing that? Kuna ibada nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya wakati tulikuwa tunakusanyika pamoja katika nyumba ya Mungu. Huo ni mtihani ambao Bwana anatutest wakati ambao tuko katika manyumbani mwetu. Je, tunatekeleza haya wakati huu? Hebu neema ya Bwana itutoshe ya kwamba tutakapopita katika hili jaribu tusije tukaanguka. First Peter chapter 1 verse 6 and 9. First Peter chapter 1, First Peter chapter 1 verse 6, nitafikisha 27, nitafikisha 9. Nasema kwamba in this you greatly rejoice, even though now for a little while, if necessary, you have been distressed by various trials. Peter ndio anasema, verse 7 anasema kwamba so that the test genuineness of your faith may be precious than gold that perishes through its test by fire, may be found to be results in praise and glory and honor at the revelation of our Lord Jesus Christ. Peter anasema ya kwamba ninafurahia katika wakati huu, lakini si kwa muda mrefu sana. It's not, si kwa kipindi kirefu, lakini katika majaribu yote, in necessary I have, wakati ambao napitia katika majaribu ama napopitia katika hali hii ngumu, anasema ya kwamba ili verse 7 kwamba so that the test, ili yale majaribu ama lile jaribu linakuja kufanya iwe genuine, the genuineness. Tunapopitia, nimesema kwamba the trials purifies our faith, inafanya imani yetu iwe bora zaidi. Wapendwa, nataka kusema kitu gani? Na Peter anasema kwamba tunapopitia katika haya majaribu, tunapopitia katika hali hii ngumu, inakufanya tuwe genuine, inakuja kutufanya tuwe wa kujulikana, kufahamika zaidi vile ambavyo tulivyo. Kuna vitu ambavyo tunazitaka genuine na vitu ambavyo tunazitaka fake. Imani yetu wapendwa, wakati kama huu ndio ambayo itajulikana, is it genuine? Vile ambavyo huwa tunafanya, vile ambavyo huwa tunatenda kama Wakristo, wakati kama huu tunapojaribiwa, wakati ambao tuko mbali na kanisa, wakati tuko mbali na wachungaji wetu, wakati ambao tuko mbali na wapendwa wengine, inakuja kudhibitisha our genuineness, Ukristo wetu uko vile ambavyo tunavyosema, jinsi ambavyo inavyostahili. Na Peter anasema kwamba kama vile dhahabu pia huwa inapitishwa katika moto, na kile ambacho hakistahili kina perish, kinaungua katika ule moto, na kile ambacho kinastahili kubaki kinabaki. Na hiyo ndio neema ambayo naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba even in this period as we are going through and we are being tried and our faith inakuwa purified, ili kile ambacho hakistahili kiangamie na kile ambacho kinastahili kubaki kibaki kikiwa ni bora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tujue kwamba tuko katika mitihani, kila mmoja wetu tuko katika jaribu.
Na kama tutaanguka, wapendwa, tutaanguka na ni kwamba imani yetu haitakuwa bora kuliko vile ambavyo ilikuwa pengine hapo awali. Lakini tutakapopita katika majaribu haya, katika mitihani hii, our faith will be more purified as Peter is quoting. Na naomba ya kwamba Mungu atupe hiyo neema. Jambo la tatu, wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, is when trials comes, majaribu inapokuja ama huwa inakuja so that we may glorify God. Hakuna jaribu inakujaga ili Mungu akaibika. Kila jaribu huwa inapokuja katika maisha yetu, kila mtihani ambao Bwana anauleta katika maisha yetu huwa inakuja ili jina la Bwana litukuzwe. Tukikumbuka mtumishi wa Mungu Ayubu, ambao wakati mmoja nimezungumzia juu yake, ni ya kwamba Ayubu alipopitia katika majaribu hayo yote, all those tests, all those trials, alipitia hiyo yote, si kwamba Bwana akaibika. Alipitia hayo yote na hakumwaibisha Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunafahamu ya kwamba hata tunapojaribiwa kama Wakristo inafaa na inastahili ya kwamba tumtukuze Mwenyezi Mungu, kwa sababu inakuja kumtukuza Mungu. Jaribu lolote ambalo unakumbana nalo wakati wowote katika maisha yako inakuja kumtukuza na kufanya jina la Bwana litukuzwe. Kuna mfalme mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Danieli 4 mstari wake wa 37. Ningekuwa na wakati mzuri ningeweza kuelezea zaidi katika hiyo, lakini kuna mfalme huyu ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme katika nchi ya Babiloni, na wakati yule ambapo alikuwa mfalme aliweza kufanya mambo makubwa sana. Aliweza kutenda mambo ambayo yalikuwa mazuri pale awali, mpaka akafika mahali akawa na kiburi na akaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, na Mungu akamweka katika mtihani, Mungu akamweka katika jaribu, na Mungu akaweza kufanya akumbuke ya kwamba anaishi na ana uwezo wa kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya katika Babiloni, kwa sababu Mungu amemruhusu kufanya hayo yote. Kama vile pengine iko katika kipindi hiki ambacho tuko ndani yake. There are so many things we have been able to do there before. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya na tumepata pengine nguvu na uwezo mwingi sana, lakini imefika mahali ambapo ni pajaribu, imefika mahali ambapo ni pagumu kama vile ambavyo ilikuwa wakati wa Danieli na Nebukadneza. Lakini chapter 4 verse 37 kuna kitu Nebukadneza ambayo alikisema na akasema kwamba now I Nebuchadnezzar praise and glorify and honor the King of heaven, that is God. All his acts has just are true and true, and he is able to humble the proud. Kuna kitu ambacho nilipokuwa nikisoma maandiko haya ilinifurahisha sana. Nasema kwamba alipopitia, tunajua alipokuwa na hiyo kiburi akatengeneza ile even that statue, akatengeneza na akasema kila mtu ataiabudu na mambo mengine kama yale, na Mungu akamhumble, akampitishia katika kipindi ambacho kilikuwa cha jaribu, na aliweza kujua na kufahamu. Na ndipo sasa hapa anasema kwamba mimi Nebukadneza nalitukuza jina la Bwana. Tumetoka katika point ya kusema kwamba jaribu huwa inakuja kupurify our faith, tuwe bora zaidi, tusije tukaangamia, tusije tukaharibika. Naye anasema kwamba nimemjua, namtukuza Mwenyezi Mungu and I honor, nampa hiyo heshima. The King, anasema kwamba yule ambaye ni mfalme wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo. All his acts are just and true. Ya kwamba matendo ya huyu Mungu yote ni ya kweli na ni mema. And is able to humble the proud, na ana uwezo wa kuwanyenyekesha walio na kiburi. Ukiangalia nani ambaye anazungumza hayo na usome katika hizo chapter zingine hapo nyuma, utashangaa ni kitu gani ambacho kilichompata. Lakini ni kwa sababu alipitishwa katika yule moto, alipitishwa katika ile jaribu na akafahamu huyu Mungu zaidi. Na ombi langu ni kwamba wapendwa, hata nasi tunapopitia katika uzito na ugumu huu, tuweze kufahamu Mungu huyu vizuri, tuweze kutukuza jina la Bwana huyu zaidi ya vile ambavyo tumelitukuza hapo awali katika jina la Yesu Kristo. Nitaendelea na ujumbe huu katika wiki ijayo ya kupitia katika jaribu na kubaki tukiwa washindi. I'll continue this is a continuation ya message ambayo tuta continue now next week, na najua kwamba Bwana ataweza kutuzungumzia na zaidi ya kwamba tutakapokuwa tukipitia majaribu haya yote, sisi kama Wakristo katika majumbani mwetu, katika maisha yetu binafsi, Tuweze kupitia na tuweze kubaki tukiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea kwamba neema ya Bwana iwatoshe, ya kwamba mtaweza kuyashinda jaribu zote. Tusije tukaanguka katika majaribu wakati kama huu ambao ni mgumu, wakati ambapo kuna uzito. Hebu tuweze kubaki tukiwa watu ambao watakuwa wa kutoa shuhuda ya yale mema ambayo tumeyapokea na tumeweza kuyapata katika jina la Yesu Kristo. Bwana na alibariki neno lake. Bwana wabariki wote ambao mnaotusikiza, ambao mnaotufuatia katika mtandao. Tunaombea kwamba Bwana pia awafikishie kibali katika jina la Yesu Kristo ya kuweza kuyashinda majaribu yote katika jina la Yesu Kristo. Niombe pamoja na wewe. Baba wetu na Mungu wetu, nashukuru neno lako ni la haki na ni la kweli. Naombea watu wako Bwana, wengine ambao wanaopitia katika jaribu ngumu Bwana, pengine kukosa kazi, wengine wanapotea, wanapitia majaribu magumu na wanapopitia katika mitihani migumu wakati kama huu. Give them grace, oh God. I pray in the mighty name of Jesus. Lord, your grace shall be sufficient upon their lives in the name of Jesus. Naomba neema yako, naomba kibali chako, naomba nguvu yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo, na wakabaki Bwana wakiwa bora zaidi. Na Bwana, tunapopitia tanasi kama nchi katika kipindi hiki kizito, Bwana, yale ambayo hayafai yataweza kuangamia, na yale ambayo ni bora na yanastahili kubaki yabaki katika maisha yetu na katika nchi yetu na katika duniani kote katika jina la Yesu. Uinuliwe na ubarikiwe, maana wewe ni mwema. Tunazidi kuiombea nchi yetu, tunazidi kuomba neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Tulikuomba Bwana wiki iliyopita kwa sababu Bwana ya mvua ambayo ilikuwa ni nyingi sana, na ukasikia ombi letu. Tunaomba Mungu ya kwamba hata yale mengine ambayo tunayaombea utazidi Mfalme mwema kutujibia katika jina la Yesu. Sifa na utukufu ni zako. Tunaombea walio wagonjwa Bwana, tunaomba ukawaponya. Tunaombea Bwana walio na mahitaji Bwana, neema yako ikawa juu yao. Katuma Bwana usaidizi wako wa nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Kanenea watu mahali ambao wana uwezo wa kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kanisa letu, nalibariki, tubariki washirika wote. Tunaombea neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na watu seme amen. Amen. The Lord bless you. Thank you very much. Nawapenda katika jina la Yesu Kristo.